Bismillah rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma na amani za Allah zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na Waislamu wote na Waislamu wote ambao watakaofuata sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku ya mwisho. Tunaendelea leo na majlisi ya tatu. Leo tupo katika siku ya tatu, tarehe 3 mwezi mtukufu wa Ramadhan, na tunaendelea kukumbushana haya machache ambayo yanahusu ibada yetu ya saumu. Jana tulitaja baadhi ya hikma ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika ibada hii ya saumu, na kwa ujumla tukasema kwamba kusaumu sio adhabu. Allah hatutakii adhabu, lakini Allah anatutakia wepesi, na tukawa tumetaja baadhi ya yale ambayo ahlul ilm wameyataja kuhusu faida ambazo mtu anazipata katika ibada hii ya saumu. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutataja hukumu za mtu ambaye atakuwa ni mgonjwa, au tutawaita kwa ujumla ahlul a'dhar, wale watu ambao wana udhuru ambazo zinawazuia kusaumu. Na kwa ujumla imma ni ugonjwa au safari. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tuzungumzie hukumu ya mtu mwenye maradhi, alafu kesho biidhnillah tutazungumzia kuhusu safari biidhnillah, ili tutaje madogo madogo tuweze kuyadhibiti vizuri biidhnillah taala.
This call is now being recorded.
Kwa hiyo inawezekana tulitaja katika kikao cha kwanza kwamba katika sharti ambazo zinahitajika mtu aweze kusaumu ni mtu awe ni mwenye uwezo wa kusaumu, yani asiwi na maradhi. Na ikiwa atakuwa na maradhi ambayo yanamzuia kusaumu au maradhi kwa ujumla, na akala mchana, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwenye Qur'ani kwamba mtu huyo atakuja kulipa siku zile ambazo alizokula. Sasa leo tuzungumzie kuhusu hali kwa ujumla maradhi. Tunaanza bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Na yule ambaye atakuwa ni mgonjwa au akawa kwenye safari na akala mchana, bila shaka mtu huyo atakuja kuzilipa siku hizo katika siku zingine, yani baada ya Ramadhani. Kisha Allah akasema yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah subhanahu wa ta'ala anakutakieni wepesi, wala yuridu bikum al-usra, wala Allah subhanahu wa ta'ala hakutakieni uzito. Dini Allah subhanahu wa ta'ala ni dini nyepesi ambayo inakutakieni mepesi. Kwa hiyo bila shaka tunafahamu kwamba aya hii imeweka wazi kwamba maradhi na safari ni udhuru ambazo zinaweza kumfanya mtu asisaumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo katika siku ya leo tunataja kuhusu maradhi, hali ambazo mtu anaweza kuwa nazo katika maradhi. Na tunafahamu sote kwamba maradhi yanatofautiana. Kuna yale maradhi ambayo ni mazito na kuna yale maradhi ambayo ni mepesi. Na hivyo hivyo ndiyo maradhi hayo yanaathiri mtu kuhusu saumu, Ima anaweza kufunga au hawezi, ima hawezi kufunga. Kwa hiyo tunaanza hali ya kwanza, mtu anaweza kuwa na maradhi mepesi, yani mafua, homa ambayo haimkatazi mtu kusaumu. Katika hali kama hiyo, mtu huyo ni lazima asaumu. Mtu pengine ana homa hafifu, ana kikohozi, maradhi kama hayo ni lazima asaumu, kwa sababu maradhi hayo hayawezi kumzuia kusaumu. Hii inafahamika. Tunazungumzia maradhi ambayo yanaweza kumzuia mtu kusaumu. Mtu ana maradhi ambayo haya yanamuathiri, hawezi kusaumu, na iwapo kama atasaumu anaweza akapata matatizo. Kwa hiyo hali ya kwanza, hali hii imegawanyika sehemu mbili. Hali ya kwanza ni yule mtu ambaye man kana maradhuhu laziman mustamiran la yuja zawaluhu kasaratan, yule mtu ambaye ana maradhi ya kudumu, maradhi ambayo yamemkamata wala hayategemei kumalizika. Mfano mtu ana kanseri, au mfano mtu ana tansio ambayo imeshafika katika nivo ya juu, yani hawezi kuvumilia, au mtu ana diabetes imeshafika ile nivo ya juu sana, na inaogopewa mtu huyo akiswaumu ikamletea madhara. Yani, mtu hawezi tena kuresistia kuswaumu sababu ya maradhi kama hayo ambayo tuliyotaja. Pengine mtu yuko na tansio ya juu sana ambayo hawezi kuzuia, ni lazima atumie dawa kila wakati, au pengine mtu huyo yuko katika hali ya diabetes sana, diabetes ambayo mtu hawezi kuzuia, ni lazima awe akinywa maji kila wakati na hali kama hizo. Kwa hiyo mtu kama huyo, sheria inasema ni lazima ale mchana, ni lazima ale mchana na wala asiswaumu, sababu akiswaumu mtu huyo atakuwa anajidhuru yeye mwenyewe, na Uislamu ni dini ambayo haijamwamrisha mtu kujidhuru mwenyewe. Kwa hiyo katika hali kama hiyo, mtu huyo ni lazima ale mchana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na badala yake anatoa fidia, yut'imu kulla yawmin miskina, anamlishiza maskini, analishiza maskini. Na kiwango ambacho anakitoa ni mfano wa kilo 2.5 hivi au kilo 3 za chakula anawalishiza maskini. Lakini inapendeza kwa yule mtu ambaye atakuwa na uwezo zaidi aweze kuzidisha kuwapa kile ambacho watu wanaweza kutumia. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa ni mtu mzima au mtu ambaye atakuwa na maradhi ya kudumu au akawa ni mzee, mtu mzima ambaye hawezi kuswaumu kwa sababu hali hiyo inakuwa ni yenye kuendelea, inakuwa ni yenye kuendelea wala haiwezi kumalizika. Mtu huyo anakula mchana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na analishiza au anatoa fidia kwa kumlisha maskini kila siku. Jinsi gani anaweza kuwalisha? Inawezekana akawakusanya maskini wote kwa pamoja akawalishiza wote 30, au akampa kila maskini 30, au akampa maskini mmoja ambaye ni maskini kiwango cha kutumia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ni vyema au ni lazima achague chakula kizuri kile ambacho watu wanatumia katika mji ambao yuko, ndio aweze kumpa maskini huyo kama fidia yake ya kutokuwa kwake hawezi kufunga. Na iwapo mtu huyu atajilazimisha akaswaumu na swaumu inamletea matatizo, bila shaka mtu huyu anakuwa amefanya makosa, sababu saumu kwake inakuwa ni haramu. Na Uislamu kama tulivyosema, Uislamu haumdhuru mtu, hautaki, haukuja kumzuru mtu, yule mtu ambaye hana uwezo wa kufunga. Na hilo limethibitishwa na madaktari waaminifu. Nasema madaktari waaminifu kwamba mtu huyu uwezo wake au mwili wake hauna uwezo wa kuswaumu, ni lazima kwake kula, wala asioni kwamba ni haraj. Kuna baadhi ya watu katika hali kama hiyo ikifikia, anaona mimi nitakulaje mchana mimi? Hapana, sheria imekupa ruhusa kuweza kula mchana, kwa hiyo usijilazimishi ukajiletea madhara. Kuna hali ambayo inafikia atahayul, kufanya ujanja. Baadhi ya watu wanafanya ujanja kwamba yeye anaumwa na anajipa ruhusa yeye mwenyewe kula. Hii bila shaka ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi makubwa. Haifai mtu kujipa ruhusa mwenyewe na kukimbia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika alama kubwa, katika alama za nifaq, katika alama za unafiki, mtu ambaye anafanya hila kwa kuto kutekeleza ibada, na ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamuona. Unaweza kuidanganya mimi au ukamdanganya mwingine, lakini fahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Kwa hiyo mtu huyo amuogope Allah subhanahu wa ta'ala na ajue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaijua hali yake. So hii ni hali ya kwanza, yule mtu ambaye ana maradhi ya kudumu ambayo hayategemei kupona, mtu huyo sheria inamwambia, inamruhusu ale mchana na atoe fidia kwa kila siku ambayo atakuwa amekula. Pia hali hiyo ni kwa yule mtu ambaye ni mtu mzima ambaye amefikia katika hali ya ukongwe, wala mwili wake hauwezi tena kuvumilia kusaumu, mtu huyo anakuwa na hukumu ya mgonjwa ambaye maradhi yake ni ya kudumu. Hali ya pili ni yule mtu ambaye ana maradhi ambayo yanategemewa kupona. Mtu ambaye ana maradhi hayo yanategemewa kupona, na mtu huyo kuna hali tatu. Hali ya kwanza, alla yashuqa alayhi as-sawm wala yadhuruhu wayajibu alayhi as-sawm li'annahu la udhra lahu. Ni hali ya yule mtu ambaye saumu kwake haimtatizi na wala haimdhuru, kwa hiyo ni wajibu kwa mtu huyo kusaumu kwa sababu hana udhuru. Ndio hali ya kwanza tuliyosema, mtu ana homa ya kawaida, kwa hiyo mtu huyo, hiyo sio udhuru ya kumkataza kusaumu. Hali ya pili, an yashuqa alayhi as-sawm wala yadhuruhu fayakrahu lahu as-sawm lima fihi min al-uduli an rukhsati llahi ta'ala ma'a al-ishfaqi ala nafsihi. Ni yule mtu ambaye saumu haimtatizi na wala haitomdhuru, lakini akifunga kuna uzito fulani ambao anaopata, lakini hapati akija katika hali ya madhara. Mtu huyo inakuwa kwake ni karaha, sio vizuri kuswaumu kwa sababu atakuwa ameiacha ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa ameiacha ruhusa ambayo aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika hali kama hiyo ni vyema kwake kula mchana. Hali ya tatu, an yadhurahu as-sawm fayahrumu alayhi an yasuma lima fihi min janabi ad-darari ala nafsihi waqad qala Allah ta'ala wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Hali ya tatu ni pale ambapo mtu huyo akisaumu Swaumu inaweza kumletea madhara. Kwa hiyo inakuwa ni haramu kwake kusaumu, kwa sababu akifanya hivyo atakuwa ameidhuru nafsi yake, na Allah subhanahu wa ta'ala amekataza mtu kuidhuru nafsi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, wala msiziue nafsi zenu au msiwi sababu ya kuziua nafsi zenu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi ni mwenye kuwahurumia. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msijiweke nyinyi wenyewe katika sababu za maangamizi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullah katika hadithi la dara wala dirar, maana ni haramu mtu kujidhuru mwenyewe au kuwadhuru wengine. Al-Imam an-Nawawi akasema, na maradhi ya saumu au maradhi ya saumu kwa mtu, anaweza mtu akayajua yeye mwenyewe au kupewa habari na mganga ambaye anayeaminika. Kisha anasema wamata aftara ufi, na mtu huyo atapokuwa kwa maradhi hayo akawa anakula mchana, basi mtu huyo anakuwa amesameheka, maana atakula mchana na atakuja kulipa baadaye. Fa in mata qabla muafatihi saqata anhu, na iwapo mtu huyo atakuwa na maradhi hayo tuliyosema kwamba ambayo yanamzuia kusaumu, lakini ni maradhi ambayo yanategemewa kupona, akasaumu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawa amekadiria mtu huyo akafa kabla hajapona, sakata anhu alqada, sakata anhu, mtu huyo hatolazimika kulipa siku hizo ambazo atazokuwa amekula mchana. Lianna faradahu an yasuma iddatan min ayamin ukhra wala yudrikha, kwa sababu lazima kwake ni kuswaumu katika siku zingine, na siku zingine zimefasiriwa kwamba ni pale ambapo atapokuwa amepata uwezo wa kuswaumu na uwezo huyo haukumfikia, akawa amekufa kabla hajafikia katika hali ambayo anaweza kusaumu. Na hili tumependa kulitaja kwa sababu kuna baadhi ya watu wanajipa uzito au baadhi ya familia wanajipa uzito. Mtu aliumwa, kisha baada ya kuumwa akaendelea katika hali yake hiyo ya kuumwa, akafishwa kwamba kuna mtu ambaye anayemlipia. La, yule mtu ambaye amepatwa maradhi hayo yakamzuia kusaumu, na maradhi haya yakaendelea mpaka hakupata sehemu ya kulipa na akawa amefishwa, ni kwamba mtu huyo hatolipa kwa sababu hajafikia katika wakati ambao yeye alikuwa na uwezo wa kulipa. Ama yule mtu ambaye alikuwa katika hali kama hiyo ya maradhi, kisha akapona, kisha akapuuza, bimaana alikuwa katika hali ambayo anaweza kuswaumu kisha akapuuza, huyo mtu bila shaka anakuwa sina makosa, na huyu ni lazima kulipiwa zile siku zake ambazo atazokuwa amekula katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Na hali hii yulhaqu bihi au tulhaqu biha almar'atu alhamil, mwanamke mwenye mimba na yeye anakuwa na hukumu katika hawa wa maradhi ambao yanategemewa kuondoka, na yeye pia anajipima katika hali hii. Iwapo kwamba anaona kwamba akiswaumu haitokuwa madhara kwa nafsi yake, basi anaweza akaswaumu. Na pindi ambapo atapoona kwamba swaumu kwake inaweza ikawa na athari kwake, ima kwake yeye mwenyewe au kwa yule mtoto ambaye yuko tumboni mwake, pia hapo na yeye anaruhusiwa kula mchana, kisha baada ya kupata hali au uwezo wa kulipa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hapo ndipo atapokuja kuzifunga zile siku ambazo atazokuwa amekula mchana. Kwa hiyo katika suala hili ni vyema mtu Kabla ya kuchukua uamuzi wa kula aonane na daktari, amuulize na amhakikishie kwamba hali yake haimruhusu kusaumu. Hapa inakuwa ni ahwat, hapa inakuwa ni bora zaidi, na wala mtu asijihukumie mwenyewe katika suala kama hili. Lakini pale ambapo atakujihisi kwamba yeye mwenyewe kwamba hali yangu hii hainiruhusu kusaumu kutokana na alama ambazo anazoziona, hata kabla hajaenda kwa daktari, anaweza akaacha kusaumu. Lakini vyema zaidi ni yeye ende amuone daktari, amthibitishie kwamba hali yako wewe, baada ya kumchukua vipimo kwamba hali yako wewe haikuruhusu kusaumu. Lakini mtu asifanye ujanja, mtu asifanye ujanja kuwadanganya watu kwamba yeye hawezi kusaumu, au makaratasi ya kufoji kwamba yeye hawezi kusaumu. Afahamu kwamba hilo analifanya ni kwamba atakuwa anajidanganya yeye mwenyewe, na kama tulivyosema, hii ni katika alama ya unafiki, yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun. Katika sifa za wanafiki, wao wanadhani kwamba wanamdanganya Allah na wale walioamini, lakini uhakika ni kwamba hawajidanganyi isipokuwa wao wenyewe. Kwa hiyo mtu asiwi mwenye tabia kama hiyo, kuzikimbia amri za Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia ujanja, akidhani kwamba anamdanganya Allah subhanahu wa ta'ala au anawadanganya waaminifu, ilhali huku anajidanganya yeye mwenyewe, kwa sababu adhabu itakuja kumpata yeye mwenyewe. Kwa hiyo hizi ndio hali za wagonjwa kuhusiana na masaumu. Hizi ndiyo hali za ugonjwa kuhusiana na saumu, na kama tulivyosoma katika aya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatakia wepesi yule ambaye atakuwa katika hali ya maradhi ambayo hayatomruhusu kusaumu, akisaumu ataathirika, basi anaruhusa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ale mchana na ahesabu yale masiku ambayo aliyokula mchana, atakuja kuzilipa baadaye, baada ya kuwa ameondokewa na maradhi yake hayo. Na hii ni katika hali ambapo maradhi yake hayo yatakuwa ni yale ambayo yanategemewa kupona. Ama yatapokuwa ni maradhi ya kudumu ambayo hayawezi kupona, basi mtu huyo kama tulivyosema atakula mchana na atalipa fidia kwa njia ambayo tuliyoitaja hapo mwanzo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma wake aweze kutubariki na kutukubalia saumu zetu. Tunamuomba Allah atusamehe madhambi yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika waja wake wema. Allah tunamuomba atusamehe madhambi yetu sisi na wazazi wetu na familia zetu na Waislamu wote kwa jumla. Kwa leo tuishie hapa. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.